Kule Moscow, kidume mmoja raia wa Urusi amehukumiwa kifungo cha miaka 3.5 gerezani kwa kosa la kuwakera majirani zake kwa kelele za punda na farasi kila ifikapo usiku wa manane kwa muda wa miaka 3 mfululizo. Yuri Njemba mwenye umri wa miaka 45 amekuwa akipiga kelele hizo kwa kutumia spika kubwa mno toka chumbani kwake, ikiwa ni kulipiza kisasi cha kelele zinazopigwa na watoto wa majirani zake wakati wanapocheza jirani na nyumba yake, muda huo yeye akiwa amepumzika. Katika mashitaka mahakamani, majirani wa Njemba huyo ambaye miaka 2 iliyopita amepata umaarufu mkubwa nchini Urusi kwa kelele zake, walidai kelele zinazosababisha majirani yao walisema kelele ambazo wanasababisha jirani yao zinawanyima utulivu wa akili na kuwafanya kutokulala vizuri usiku. Akijibu tuhuma hizo, Njemba huyo asiye na ajira aliambia mahakama kwamba kero wanayoona majirani zake ni sawa na kero anazoziona yeye kwa watoto wao kupiga kelele wakati wa mchana ambapo yeye hutumia muda huo kulala. Mahakama ilitupilia mbali utetezi wake na kumhukumu kifungo cha miaka 3.5 gerezani ambacho hata hivyo kwa sasa kimeahirishwa na kitaanza iwapo tu Njemba huyo ataendeleza tabia zake za kuwapigia kelele majirani zake. Kwa hiyo mahakama imempa kama mtego hivi. Bwana wewe miaka 3.5 gerezani, lakini hukumu hii haianzi sasa. Emrudi nyumbani. Sasa wakirudi tena hapa wanalalamika, adhabu hiyo itaanza kutumika hapo hapo. Kule Beijing, mfanyabiashara mmoja nchini China amenunua klabu moja ya kandanda nchini humo kwa ajili ya mtoto wake mwenye uzito wa kilo 120 na asiyejua kucheza mpira ili aweze kuichezea tu klabu hiyo. Mfanyabiashara huyo ambaye anaitwa Shihua amenunua klabu hiyo kwa sababu tu mtoto wake anaipenda sana na amekuwa akitamani kucheza katika timu hiyo ambayo ipo daraja la pili. Lakini kwa vile dogo huyo mwenye umri wa miaka 13 ni bonge na hajui kabisa kucheza mpira, asingeweza kusajiliwa na klabu yoyote, achilia mbali hiyo ambayo amekuwa akiipenda. Sasa ili kuondoa udhia kwa mwanae, baba yake aliamua kuinunua klabu hiyo, na sasa mtoto huyo pamoja na yeye baba wamesajiliwa na wanacheza katika kikosi cha kwanza katika timu hiyo. Haya ndo ananikumbusha enzi zile, mwenga wewe bado mdogo. Mtoto mwenye mpira anajua kucheza, hajui kucheza, lazima apangwe. Mtoto ambaye ameusuka mpira, yeye hajui kucheza, lakini ni fundi kwelikweli wa kusuka mpira. Umejazwa manailoni, umejazwa sponge, unadunda kama gozi. Sasa huyu ajua kucheza, asijua kucheza, la msingi ana mpira na kila timu inamgombea acheze upande wao. Sasa ndo mzee huyu hajui kucheza, mtoto ana kilo 120, hajui kucheza mpira. Mzee akaona sasa shida, akanunua klabu hiyo. Unaambiwa kocha hamwachi mzee nje wala dogo hachwi nje, na ni kikosi cha kwanza. Maisha ndo hayo bwana, kupanga na kuchagua. Mambo mengine kama huyawezi usilazimishe. Mambo mengine kama huyawezi, msikilizaji, usilazimishe, achana nayo, utakuja kufa huku umekunja ndita usoni. Unajua kuna tofauti kubwa sana, na hili liko wazi, alihitaji mjadala ulio mkubwa kwelikweli. Iko tofauti kubwa sana kati ya walio katika mahusiano alafu wanaishi maeneo ya Masaki, Sinza, Tabata, Kisukuru, Oysterbay, Kimara Bucha, Mikocheni, Tegeta kwa Ndevu, Mbezi Beach, Buza, Mbweni na maeneo mengineyo. Sasa kama wewe unaishi moja ya maeneo hayo au mengine, vema ukamtafuta mwenzako wa kufanana naye, na kamwe usije ukajichanganya. Wewe unaishi Kitunda alafu moyo wako ukapenda Oysterbay, ipo siku utajichanganya sehemu. Nalisema hili kwa sababu huyu kijana yeye kazaliwa na kukulia kwa Mtogole. Sasa juzi bwana akaenda kutembea maeneo ya Coco Beach huku na kule, akakutana na binti mmoja mkazi wa Masaki. Basi baada ya maongezeo ya muda mrefu, huku akiwa anapata madafu, ukafika muda wa kuagana, na wakati huo wakawa wanabadilishana namba za simu ili waendelee kuwasiliana. Wakati wanaondoka eneo lile, kila mmoja akienda na 50 zake, bibi akamwambia jamaa take care. We, ile kuambiwa take care, jamaa akaja juu akajua mambo yameharibika na bibi anamtishia maisha. Basi huko kakunja uso kwa hasira, jamaa akamwambia bibi, hata wewe chunga sana usinitishe na namba yangu futa.